Ni Novemba 28 mwaka 2018, siku nzuri ya Jumatano, tukiwa tunaelekea mwisho kabisa ya mwezi wa 11 mwaka huu 2018. Matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo, mimi pia ni mzima na ninakaribisha tena kwenye uchambuzi wa magazeti. Kila siku asubuhi tunapata kuzifahamu kwa pamoja habari ambazo zinapatikana, kwa ufupi tu habari ambazo zinapatikana kwenye magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Dailynews. Na leo pia nao magazeti haya mawili, lakini kabla ya kuanza kujua nini kimeandikwa humo, nini utapata kusoma kwa siku hii ya leo, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno jirimu. Maana neno jirimu ni uwiano, kimo na unene wa maumbile ya watu, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Nakaribisha sana sana. Naanza na gazeti la HabariLeo, lina habari mbalimbali, lakini moja kati ya habari ambayo utaikuta kwenye gazeti hili kwa siku ya leo ni shirika la reli Tanzania lataja faida mbalimbali zitakazoletwa na ujenzi wa reli ya kisasa, yani SGR, kuwa ni pamoja na kunufaisha viwanda vya ndani kutokana na kuuza malighafi kama saruji pamoja na nondo. Hiyo ni habari njema kabisa, unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo nakala ya leo. Lakini pia watumishi 11 wa wakala wa misitu Tanzania, yani TFS, wasimamishwa kazi kutokana na makosa mbalimbali ikiwa ni pamoja na uhujumu uchumi. Habari hiyo, taarifa hiyo imesemwa na msemaji wa wizara, ni nyingine ya kuisoma hiyo undani wake kwenye gazeti la HabariLeo. Lakini pia Rais Magufuli aipongeza serikali ya China kwa kuipatia Tanzania misaada mingi isiyo na masharti. Amesema hayo akiwa anafungua maktaba ya kisasa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni jana hiyo. Lakini pia amesema, ni habari nyingine pia inasema Rais Magufuli amesema waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa ni mwanasiasa mkomavu, kwani ameendelea kuwa mtulivu hata baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo utazipata kwenye gazeti la HabariLeo na pia zimetokea kwenye ukurasa wa mbele. Kwa upande wa habari za michezo ambazo tutazipata kwenye gazeti hili leo ni pamoja na Simba kuikaribisha Mbabane Swallows katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Unaweza ukaisoma hiyo kwenye gazeti la HabariLeo la leo. Lakini pia Mtibwa yaanza vizuri shirikisho Afrika, pia ni nyingine hiyo, na Ron Davis kocha mpya timu ya taifa ya riadha. Hizo ni baadhi tu ya habari za michezo. Kuna habari nyingine za michezo za nje ya nchi pamoja na za burudani unaweza ukazipata kwenye gazeti hili. Tukiangalia gazeti la Dailynews pia lina habari mbalimbali. Moja kati ya utakazozipata kwenye gazeti hili ni pamoja na Rais Magufuli ameziagiza bodi za mikopo na Wizara ya Fedha kuhakikisha zinakamilisha zoezi la utoaji mikopo kwa wanafunzi wote wa elimu ya juu ambao wametimiza vigezo vya kupata mikopo hiyo. Amesema hayo jana akiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akiwa anazindua maktaba mpya ya chuo hicho. Lakini pia amempongeza aliyekuwa waziri mkuu na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Lowassa kwa kuendesha siasa za kistaarabu, huku akiwasihi wanasiasa wa upinzani kuiga mfano wa mwanasiasa huyo. Hizo ni habari ambazo tunazikuta kwenye gazeti la Dailynews kwa siku hii ya leo. Na ajali mbaya ya ua 16 katika eneo la katikati ya wilaya za Tarime pamoja na Rorya mkoani Mara. Eneo hilo linaitwa Komaswa. Waliokuwa ndani ya magari hayo mawili ambayo yaligongana wameteketea baada ya magari hayo kushika moto. Ni habari ya kusikitisha kutoka huko mkoani Mara. Pia unaweza ukaisoma undani wake kwenye gazeti la leo la Dailynews. Kwa upande wa habari za michezo, Mtibwa ya nyota 4 ya washa moto Afrika ya wabamiza wa Shelisheli 4-0. Ni habari ya michezo hiyo kubwa kabisa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dailynews. Lakini pia kibarua kigumu kwa Simba leo dhidi ya Mbabane Swallows ni nyingine pia unaweza ukaisoma hiyo. Kocha aliyewezesha Bai Nyambui kushinda medali za Olympic arejeshwa kuwabeba wa Tanzania Kwa mashindano ya Olympic 2020 yatakayofanyika Tokyo nchini Japan. Ni nyingine pia hiyo unaweza ukaisoma. Na Siwale Foum wang'ara mashindano ya golf ya watendaji wakuu Afrika Mashariki yaliyofanyika Zanzibar. Ni nyingine pia hiyo ya michezo, na hizi ni baadhi tu ya habari za michezo ambazo ziko kwenye gazeti la Dailynews. Ziko nyingi kwenye kurasa zake za nyuma, unaweza ukazisoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Mpaka hapo tumefikia mwisho kabisa uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Ni kusihi tu uendelee kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Dailynews. Hapo tunaweka habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24, lakini endelea kukaa karibu na usubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Pia kuna habari mbalimbali, story kali kabisa kwa ajili yako, pia kwa saa 24, na usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya na kutakia siku njema.